Yote siri zote za giza tunakuomba ukaziharibu, Bwana wa majeshi. Mungu, tunakuomba ukaharibu breakthrough zote za ibilisi Jehova. Bwana wa majeshi, tunakuomba ukakatakate laini zote za giza Jehova, na ukachukua shukrani. Kile tunachohitaji ni connection kutoka kwako Baba. Tunahitaji Mungu wa Israeli neema yako mahali hapa. Wacha Mungu tukatembee ndani ya uwepo wako, Redeemer my Father. Mungu, tumeshuka chini Baba. Tunakuomba ukainamishe viburi za ile mili. Tunakuomba ukazushe mili Jehova Jire. Tunakuomba ukaachilie Roho wako Mtakatifu akatake over Jehova. Akatutawale Mungu wa Israeli. Baba, tunakuomba ukakontrol mawazo yetu. Tunakuomba ukayatawale Jehova. Bwana wa majeshi, tunakuita ukachukua shukrani. Sisi ni wanadamu viumbe vidhaifu Mungu. Hatuwezi pasipo wewe Jehova. Tunakukaribisha Baba, ni kwa ajili ya neno lako Mungu. Wacha likakuwe msaada kwetu Baba, maana tunajua ndio kinga letu, ndio litakalotuongoza. Pasipo neno lako hatutasimama Jehova. Tusaidie Baba, ukiwa mji wa mbinguni. Tunakuhitaji Baba Mungu, tunakuomba utusaidie, tupanikishe Baba, tusaidie kuelewa. Tunaomba ufahamu na ufunuo kutoka kwako Jehova, na kikukitenda tutaliinua jina lako la kipekee. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuomba. Unaweza keti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Kwa wale hawanijui, naitwa Mama Mutheu Miriam. Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Bwana shuhudia ukuu wake. Bwana asifiwe. Maana tangu nilizaliwa ni mkono wake mali nimefika. Bwana asifiwe. Ni wengi tuliosoma na wao walisaulika.
Sasa hiyo sasa inafaa asonge mbele.
Bwana asifiwe. Hakika huwa nashukuru Mungu nikitazama mali nimetoka, maana ni kwa huruma yake. Bwana asifiwe. Ni kwa neema mali hapa tungali. Bwana asifiwe.
Umeshatoa kwa
Maana ametulinda, ametuepusha na vingi. Bwana asifiwe.
utakuwa na ile nini, labda asonge mbele.
Mitego tumewekewa, ametuokoa nayo. Bwana asifiwe.
Akisonga mbele ndio itakuwa sawa.
Ni wengi wamechakaa pale nje, bali mkono wa Mungu umetubeba na kutuokoa hayo yote.
Akizoom sana itakuwa na mchele mchele.
Bwana asifiwe. Tuna sababu ya kumshukuru huyu Mungu. Bwana asifiwe. Tunaenda katika kitabu cha Danieli siku ya leo. Danieli 3. Bwana asifiwe. Last Sunday tulijifundisha jambo unaloweza kusimamisha mbele za Mungu, huwa unalitenda ama umewahi litenda. Bwana asifiwe. Likakutetea jambo njema. Bwana asifiwe. Siku ya leo tunaenda mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Ukasimamisha ombi, ukaambia Mungu, hakika wewe unanisikia nikiomba. Bwana asifiwe. Ni wakati wako ili ukaonekane wewe ni Mungu mwenye uwezo. Bwana asifiwe. Wewe ni Mungu uwezaye. Bwana asifiwe. Wewe ni Mungu ubarikie. Bwana asifiwe. Si wakati tunaomba na tunaonekana sisi ndio tunaenda kuomba msaada. Bwana asifiwe. Tuambie Mungu hiyo tunakataa siku ya leo. Bwana asifiwe. Yeye mwenyewe amesema mali na fedha ni zake, chote kilichomo katika ile dunia ni chake, na sisi watu tunaitanishwa naye. Tuende tukaombe wale wamenyakua vitu vyetu. Bwana asifiwe. Siku ya leo ni wakati wa kukataa. Tuambie Mungu hapana, hatutaki hii. Bwana asifiwe. Ni wakati wake akatukuzwe kupitia yale atakayotutendea. Bwana asifiwe. Kama ni mtoto alikuwa nyuma katika shule, mwambie Mungu, kwako hakuna upumbavu. Wewe Mungu ni mwenye hekima. Bwana asifiwe. Sijaisoma neno lako nikasikia kuna mahali umelemewa. Bwana asifiwe. Kila jambo, kila neno nilisomapo, wewe uwe mshindi, na watoto wetu wakakue mbele katika masomo, ili wengine wakaweze kutafuta Mungu wetu. Bwana asifiwe. Hakika Mungu wetu hatatafutwa kama sisi tunaonekana tumerarukiwa. Bwana asifiwe. Bali Mungu akitubariki, kama ni kazi, ukiwa na wateja, unaye atanguzwa akuja akuulize ni Mungu mgani unayeabudu. Bwana asifiwe. Ni siku ya leo. Bwana asifiwe. Kama uko na jambo umewahi Mungu. Nawe siku ya leo jaribu utamke jambo neno la mbele za Mungu ili likamunguze. Bwana asifiwe. Ili asitulie katika kiti chake. Bwana asifiwe. Washirika wa neema, siri ni moja. Wanatafuta neno moja hivi, unamguza Mungu mahali aliko, anakosa amani. Bwana asifiwe, ili ashuke akutane nawe. Bwana asifiwe. Si wakati wa kulala, ni wakati wa kutafuta jinsi utakayefanya Mungu wako asitulie. Bwana asifiwe. Siku ya leo jaribu. Bwana asifiwe. Maana amesema tujaribu tuone, kama hata kama matoleo yamekushinda, hebu jaribu. Si umekataa kuendea wachawi, umekataa kwenda kuinamia waganga, umemkimbilia. Muulize Mungu, usiponibariki nani atanibariki? Bwana asifiwe. Mimi nikataa miungu mingine. Baba, nitazame mahali hapa wanaponirushia nguvu za uchawi, ni wewe tu ninayekutazamia. Mungu, ukiniacha wataniangamiza. Bwana asifiwe. Hakika jaribu, utafute neno utamu, fanya Mungu kiti yake itingike. Bwana asifiwe. Siku ya leo, hebu tuende tukasome kuanzia fungu la 3, kuanzia namba 1 tukiteremka. Naweza somewa na mtu mmoja please. Tuteremka tu pole pole.
Says, Belshazzar the king made a great feast for 1,000 of his lords and drank wine in the presence of the thousand.
Hebu nasoma kitabu
10.
Daniel 3.
Daniel 3. Nebuchadnezzar the king made an image of gold whose height was 60 cubits and its width 6 cubits. He set it up in the plain of Dura, in the province of Babylon. And King Nebuchadnezzar sent word to gather together the satraps and the administrators, the governors, the counselors, the treasurers, the judges, the magistrates, and all the officials of the province to come to the dedication of image which King Nebuchadnezzar had set up.
Bwana asifiwe. Kwa tunaenda pole pole. Bwana asifiwe. Huyu anaitwa Mfalme Nebukadneza. Bwana asifiwe. Ni ufalme wa hii dunia. Bwana asifiwe. Kuna ufalme wa dunia. Bwana asifiwe. Ukitazama Mfalme Nebukadneza alikuwa mfalme na akaanza kuingiwa na kiburi. Bwana asifiwe. Akageuka na kuanza kutengeneza miungu yake. Bwana asifiwe. Akasahau kunaye Mungu aliyemuumba. Wachawi waganga wamesahau kunaye Mungu aishie milele. Bwana asifiwe. Na ukitazama katika huo wakati Nebukadneza alikuwa anataka kubadilisha nchi. Bwana asifiwe. Si mmeona wamesimama wengine wanataka kugeukia Mungu. Bwana asifiwe. Na wamesahau akisimama aseme dunia hakuna kitu itaonekana. Bwana asifiwe. Lakini kwa kuwa Mungu ni wa huruma, huwa anatutazamia, hakumwangamiza yule mfalme Nebukadneza. Katika ile dunia kunao wanaotenda kinyume na Mungu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu kwa kuwa ni wa wingi wa rehema, na maana anasema sisi wote ni wake, wabaya na wazuri. Bwana asifiwe. Mungu huwa anasubira. Bwana asifiwe. Akingojea hawa watu wakabadilike, hakumwangamiza, maana Mungu huwa na sababu zake. Bwana asifiwe. Akisema sisi zote tukae the same level, hakika wende ingawa tutamsahau. Bwana asifiwe. Wende ingawa tutaacha kumwomba, lakini unaponguzwa, Bwana asifiwe. For example, tukikaa hapa, ujue mwenye ako next ambudu Mungu, amekuja kutafuta jinsi atakavyokunasa. Utatulia? Hautatulia, utakaa mahali pale, lakini utakuwa unaambia Mungu, hebu nisaidie asininase. Bwana asifiwe. So Mungu huwa na sababu zake za kuachilia hizi falme, si ati hawezi kuziondoa, lakini ako na sababu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila changamoto unalolipitia usikuwa unateta sana, njua Mungu kunaye level anataka kukufikisha. Bwana asifiwe. Maana tunaambiwa kama ni shida, kama ni kazi, usitazamie, umtazamie Mungu. Ni kwa nini? Maana ukitazamia ile kazi na unamtegemea Mungu, hakika utafanikiwa. Bwana asifiwe. So watu wa Mungu, nataka siri ni moja tu, usitazamie vitu vya ile dunia. Bwana asifiwe. Usikubali kupotea kwa ajili ya mali ya ile dunia. Nebukadneza aliona ni mfalme, kila chochote Kimemzingira. Bwana asifiwe. Na akasahau, akasema maana hahitaji chochote, atajitengenezea Mungu wake. Akasahau kunaye Mungu mmoja aliye juu mbinguni, naye ni Yesu. Bwana asifiwe. Akasahau Mungu anayemgeukia ndiye amemwamsha siku ya leo. Bwana asifiwe. Wewe uko mahali hapa, mahali unakaa umechanganyikana na wenye yani wako kinyume nawe. Bwana asifiwe. Usiwatazamie. Bwana asifiwe. Na usiwadhihaki, na usiwachukie, maana Mungu alijua siku moja utakuwa mahali pale. Bwana asifiwe. Huyu mfalme si ati Mungu hakujua, bali aliwaachilia na sababu, akafanya moyo wa Farao ukakuwa mgumu, ili akaweze kutukuzwa kwa matendo yake. Bwana asifiwe. Angeufanya wana wa Israeli wangejua Mungu ako na uwezo. Bwana asifiwe. Pale Bwana asifiwe, kulikuwa na waganga. Musa akifanya ishara na wao wanafanya. Bwana asifiwe. Lakini ishara za Mungu zilikuwa zinafanikiwa. Bwana asifiwe. Tukiwa katikati yetu, tukiwa tunafanya mabiashara, kuna wanaokimbilia madawa. Bwana asifiwe. Lakini wewe ukipipia na kwambia utaishi ukiteseka. Bwana asifiwe. Si ati Mungu hajui. Mungu anaona hayo yote. Anataka tukazidi na kumtafuta, tukazame, tukamtafute zaidi. Bwana asifiwe. Maana tena niwaambie, nguvu huwa tunahitaji, huwa tunaomba sitoke juu mbinguni. Bwana asifiwe. Na wale tunaopigana na wao, ufalme wao uko katika ile dunia. Bwana asifiwe. So usipong'ang'ana kupokea kuita Mungu achilie zile nguvu, haitakuwa rahisi. Ndiposa huwa unaona watu wengi watumishi wa Mungu, Mungu mwanzoni huwa anang'ang'ana kuomba. Bwana asifiwe. Ninafika mahali anaanza kuregea, na venye unaregea ndivyo hizo nguvu zinaendelea na kuachilia. Bwana asifiwe. Lakini venye unazidi na kuomba ndivyo unaendelea, yaani nguvu za Mungu ndivyo zinaendelea na kujaa ndani yako. Bwana asifiwe. So ukiwa siku ya leo kama uliamua na ukakata kauli kumtegemea Mungu, ujue pia hakuna usalama. Bwana asifiwe. Maana ni vita ulitangaza. Kama wewe ni wa Mungu, ujue kunaye adui, naye ni ibilisi. Bwana asifiwe. Na ni battles. Bwana asifiwe. Mpaka siku ya mwisho. Usitulie ati useme si Mungu ana ujue uko katika vita, na vita ni vikali, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Usipong'ang'ana kuita Mungu wako kila dakika na kila wakati, utaishi kulia, lakini uking'ang'ana utaona ushindi. Tuendelee.
So the satraps, the administrators, the governors, the counselors, the treasurers, the judges, the magistrates.
Hebu shuka hapo uende namba 14.
Nebuchadnezzar spoke, saying to them, "It is true, Shadrach, Meshach, and Abednego, that you do not serve my gods or worship the gold image which I have set up."
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda tukiruka juu ya masaa. Ukitazama mfalme, kuna ile amri alikuwa ametoa, ati hizi vitu zake alikuwa ametengeneza, wakisikiza masauti. Bwana asifiwe. Wakianza kupiga hizo filimbi na nini, wakaanza wakainame. Lakini kuna watumishi watatu walikuwa wamekata kauli. Bwana asifiwe. Walikuwa wamekata kauli wakasema hawatainamia ile miungu. Bwana asifiwe. Nawe siku ya leo kata kauli, mjiamulishe. Bwana asifiwe. Ujitoe, ujiamini na utazame Mungu na umtumainie kwa moyo wako wote. Bwana asifiwe. Maana tunaambiwa katika maandiko Abednego wanaitwa nani? Abednego, Shadraka na Meshaki. Bwana asifiwe. Ni watumishi wa Mungu, na ukitazama walikuwa wamesimama vyema, hawakuwa na uoga kamwe. Bwana asifiwe. Kama uko mahali hapa na uko na uoga, achilia uoga siku ya leo. Bwana asifiwe. Maana Mungu si muoga, na kama si muoga, mbona wewe uko muoga? Bwana asifiwe. Kuna wakati mimi nilikuwa na uoga. Bwana asifiwe. Tukiingia kwa madhabahu tukikemea mapepo, kama nimeingia kwa babu kuoga, nikisikia naweza toka bila uoga. Bwana asifiwe. Lakini nikaambia Mungu, lakini wacheni niwaambie, nimekaa na hiyo uoga.
Na singeambia mtu, na hiyo uoga imetokea kwa hii madhabahu ya neema. Bwana asifiwe. Ni kwa yale maombi tunaomba asubuhi, morning glory. Bwana asifiwe. Huwa kunaendelea na mambo mengi mahali hapa. Bwana asifiwe. Deliverance zinafanyika mahali hapa, lakini zimefanya nikakuwa kumbe hizi vitu hakuna kitu zinaweza nifanyia nikiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Nikiwa na nguvu za Mungu, kumbe shetani ni bure. Bwana asifiwe. Na hiyo uoga ikanitoka. Kama uko hapo uko na uoga, hebu achilia ile uoga. Shetani hakuna mahali anaweza kukupeleka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kukuhangaisha tu. Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine rafiki ya brother yangu alishikwa. Bwana asifiwe. Akawekwa katika seli. Penye aliwekwa alienda akapata mganga mahali pale. Bwana asifiwe. Alikuwa amefungiwa juu aliletewa mgonjwa amtibu na akakufia mikononi mwake. Bwana asifiwe. Na yule mganga alikuwa anamtolea ushuhuda akimwambia, wacheni niwaambie, Wakristo ni venye huwa wajielewi. Sisi huwa tunadanganya watu, zile nguvu hao watu wanakuanga nazo, si watu tunawadanganya tuwaingishe uoga. Bwana asifiwe. Tazama, unakuja unapata jibu limemwagwa kwa kazi yako na unaanza kutetemeka. Ruka, naambia mwenye alitamka hiyo maneno ni yake. Mimi hii naona kama ni jibu. Kama yeye anaona uchawi, mimi naona ni jibu. Naona songa na mbele. Bwana asifiwe. Akikusudia hiyo siku utauza, atangojea, atachoka, utampata akijikatakata kwa nyumba yake, maana anajisumbua. Na wewe ujisumbue, maana unajua uliye naye ni mkuu. Bwana asifiwe. Hao watumishi wa Mungu, hata mfalme wao kama ni mfalme alikuwa anawaongoza, lakini hawakumuongoza, maana walijua si kitu mbele ya Mungu. Bwana asifiwe. Mungu aliyekuwa wanamwabudu, akatoa amri zake, wakajua hizo ni zake ametoa. Bwana asifiwe. So waganga wanapofanya vitu vyao, jua ni zao. Bwana asifiwe. Unayemwabudu amesimama na ametawala akiwa katika kiti chake cha enzi. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakisema hautauza, utauza, wapende wasipende. Bwana asifiwe. Walale wasipolala, jua Mungu yuko na anakutetea. Bwana asifiwe. Usiwatazamie, wacha wakafanye kazi zao. Wewe mtazamie Mungu na umwambie Mungu, mimi ninajua uko na uwezo. Bwana asifiwe. Tazama Daudi, Goliathi akamdharau. Alimwambia nini? Alitazama udogo wake. Bwana asifiwe. Na Daudi akajua, hata kama unaniona nikiwa mdogo, ninajua niliye naye ni mkuu. Ninajua niliye naye ni mkubwa. Bwana asifiwe. Na Daudi akaenda, Goliathi alimkujia kwa mkuki. Tazama, ye aliona ile kitu ya kurusha mawe, lakini Daudi, wewe ukiona hiyo kitu ya kurusha mawe, Daudi alikuwa anaona Mungu. Bwana asifiwe. Wewe ukiona kazi yako iko chini, usione ile kazi, ona Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ona Mungu, maana unajua Mungu ni muweza yote. Ukiona ndoa yako haisimami, usione ile ndoa, muone Mungu. Bwana asifiwe. Maana yeye ndiye atakayeshuka, na siku atakayeshuka waliosimama wote wataanguka, watatawanyika. Bwana asifiwe.
Amen.
Waliokufunga watashangaa, maana Mungu atakufungua. Waliokuzuia atawaondoa na utasonga na mbele. Bwana asifiwe, maana ni mkuu.
Amen.
Wacheni kutazama vitu vya dunia kama waganga wa ni vile tu hawawezi wakakwambia sisi hatuna Mungu, maana wako katika hali ya kutafuta pesa. Bwana asifiwe. Msidanganyike, simameni kwa Mungu. Bwana asifiwe. Kama ni kazi Lucy unaenda pale kufungua, usitazame vitu zimemwagwa hapo, wewe ona hii ni maji. Na pia mi huwa nashindwa, hiyo maji anatumia ni nani ameiumba? Ni mwenye unayetegemea. Bwana asifiwe. Mbona usisimame na waambie Mungu, hii maji mbona asitengeneze yake akuje kukumwagia hapo? Mbona amechukua yako Mungu? Fanyeni kazi. Bwana asifiwe. Msikuwe na uoga. Bwana asifiwe. Kuna wanaotazama hili madhabahu wanaona ni kidogo, lakini wakitazama wanaona mabati. Mbali sisi tunajua, tunaona Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukikaa mahali hapa, haijalishi umekaa wapi, maana mimi naona Mungu. Ninapoingia katika ile madhabahu kila asubuhi, kila wakati, huwa ninasikia ninatembea katika hewa. Bwana asifiwe. Na nikitoka mahali hapa, nikikanyaga pale nje, nakwambia sisikiangi kama ni mama Mutheu tena. Nasikianga nikitembea ndani ya wewe, ni vile tu siwezi piga nduru. Bwana asifiwe. Maana ninajua mahali niliko, hata ukinisukumia nini ni shauri yako, hata ukinirushia mawe na nyuma, najua wewe ni shauri yako. Chini utakutana nayo tena ukisema mama Mutheu ni mchawi.
Endelea na kusema mimi nasonga na mbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukitazama watumishi wa Mungu, si Nebukadneza alisema watengenezewe moto warushwe ndani. Bwana asifiwe. Na walisimama pale, hawakubanduka. Mbona wewe unabanduka? Mbona ukiwa mahali umeweka kazi unasema hey, hapa kumekuwa na wachawi wengi, wacha niende phase 2. Usiende pahali pale, simama mahali uliko, maana unajua uliye naye ni Mungu mkuu. Tazama Daudi, madugu zake walikuja wakamwambia wacha kiherehere. Tazama anaua wenye tumewafundisha, nawe unasonga hujafundishwa, lakini Daudi alijua amefundishwa vita na Mungu. Bwana asifiwe. Ukiwa mahali hapa, vita ulizo nazo ni za Mungu, ni za kiroho. Bwana asifiwe. Wewe wanaona za kimwili, lakini wewe unajua kwamba unatembea ndani ya nguvu za Mungu, na wanataka kujaribu kurusha nguvu zao hawataweza, watakuwa wanarusha na wewe unasonga na mbele. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, sisi tunahangaika kwa kutokujua. Bwana asifiwe. Ukijua mahali ungali, hata saa hii ungekuwa unaambia Mungu asante, ungekuwa unatembea huko kwa barabara ukisema ni kama venye watu huwa wanashinda pesa. Bwana asifiwe. Maana uko na aliye mkuu, uko na mwenye nguvu, uko na mwenye uwezo. Zaidi ya yote, wanaotupiga vita pia Mungu ndiye amewaumba, na wewe unamuinamia, mbona usumbuke? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukitazama Abednego, Meshaki na Shadraka walimtegemea Mungu. Na ukitazama ile tanuri waliotengenezewa haikuwa rahisi, walidhihakiwa, kusukuma, kushikwa, kurushwa mahali pale, hawakuogopa. Bwana asifiwe. Maana walijua Mungu atawatetea, na wakajua hata asiposhuka mahali hapa watakutana naye mahali kwingine. Bwana asifiwe. Lakini naye Mungu alikuwa anataka kujitukuza, akaonyesha mfalme Nebukadneza hizo nguvu zake, hizo miungu yake ni bure, ni Mungu haina uhai, ni Mungu haiwezi saidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ng'ang'ana, mahali umeshikilia, shikilia pale, shikilia pale, wacha kukuwa na shida, wacha kushida shida. Bwana asifiwe. Hawa watumishi wa Mungu ukitazama walikuwa na ushujaa. Ni nani atakayesimama na huo ushujaa katika hii madhabahu? Ni nani atakayefanya Mungu wa neema akajulikane katika hii area? Simama, haujui kama ni wewe, haujui kama ni mimi. Hata kama wewe ni mdogo, Mungu anaweza kusimama nawe ukafanya hili madhabahu ikaonekane, ikajulikane, ukafanye wengi waliofungwa pale nje wakakuja kutafuta Mungu wetu. Bwana asifiwe. Ni kusimama na yule Mungu. Ukisimama na Mungu akikutetea, akikubariki, wengi watataka kujua ulitumia njia gani. Bwana asifiwe. Maana ukitazama katika hii maandiko utaenda kujisomea vizuri pole pole. Ukitazama walitupwa katika moto, na tunaambiwa ule moto ulikuwa umewakishwa mara saba, ulikuwa moto mara saba ulikuwa mkubwa. Bwana asifiwe. Na wakatupwa pale ndani. Bwana asifiwe. Waganga wamekuendea, wamekuja, wamefunga kazi yako. Ukiwa katikati Mungu wanaona wamekuweza, lakini jua uko na Mungu. Wamezingira usiku kucha yote, wakisema Mungu atauza, wakisema madhabahu ile haitaendelea, lakini wamesahau Mungu hako. Hizo wanazofanya ni teresi mbele za Mungu, si kitu tu, ni ile tu Mungu anawatazamia, anashindwa hawa naweza wafanyia nini, lakini maana sisi wote ni viumbe zake, anajaribu kuwapea another chance. Bwana asifiwe. Na ukiingia mahali pale asubuhi, kama ni shughuli zako zinaendelea kawaida. Bwana asifiwe. Ni vile tu hawezi kuja kukuambia usiku nimezunguka mahali hapa, nilikuwa natarajia hautafanya kazi, lakini umefanya. Naona tu unafanya, sijui ni kwa nini, na nilikuwa nimetamka, nilikuwa nimekufunga. Bwana asifiwe. Huwa wanachomeka ndani yao. Bwana asifiwe. Tunaposimama, wanapokosa usingizi, Bwana asifiwe, wanapofanya sarakazi zao, wanapoona unaendelea na walikuwa wameweka vizuizi, huwa wanasumbuka, hawakui na amani. Ni kama mtu akufanyie mabaya na ukose kumfanyia mabaya. Bwana asifiwe. Umfanyie mema. Maandiko ya Mungu inasemanga huwa unamuwekelea makaa kwa kichwa chake. Kama kunaye anayekusumbua, Bwana asifiwe, Usishindane na yeye. Ukipata jua unaweza msaidia, msaidie. Bwana asifiwe. Unaweza mkomboa nini, yani kama ni kitu anahitaji na uko na uwezo mfanyie. Bwana asifiwe. Ndio tukaweza kumshinda shetani. Shetani huwa anainuka na mbinu zake, anaanza kukurushia matusi. Bwana asifiwe. Na wewe ukianza kumrushia ujue umempea chazi, lakini ukiachana na yeye ujue atakuja na atafika wakati na atachoka. Hakuna mtu huwa achoka. Shetani huchoka haraka. Bwana asifiwe. Na huwa anaipika haraka. Ni sisi huwa hatuna subira. Kuna wakati mwingine nikiwa mahali pale kwa chifu, mtu akakuja alikuwa mlevi, akanipea pesa nimwekee, mimi nikachukua, lakini katika ile process akaanza kuongea vibaya. Nikamwambia fanya hivi, chukua pesa yako, hakuna haja tusumbuane. Bwana asifiwe. Na alichukua na akaongea maneno makubwa makubwa. Mimi sikuwa na haraka na yeye, akaenda. Kesho yake akakuja tena akasimama mbele ya kazi, akanirushia maneno, inaniuma, inanidunga. Bwana asifiwe. Lakini nikajikontrol, nikamwambia Mungu, hebu ni control. Huyu mtu aonekane ni mwenda wazimu peke yake juu anaongea peke yake. Bwana asifiwe. Siku ya tatu akakuja. Sasa kulikuwa masaa jioni kitu saa 1, watu wamekusanyika hapo, kuna wenye wananunua hapa, kuna kazi mingi hapo, kila mahali kulikuwa kumejaa. Akaanza kurusha zile maneno. Bwana asifiwe. Mimi nikasikia tu niendelee na kazi yangu, na nikajifanya hata nikisimama hapo akijaribu kunisingi na anaona sina shughuli na yeye, aliaibika mwenyewe. Bwana asifiwe. Nikaona ameanza kuangalia kila upande, akaona hakuna mtu ako na shughuli, akaona yeye mwenyewe hakika ni mwenda wazimu, akaenda hajairudi mahali hapo. Bwana asifiwe. Na ningesimama nianze kumrudishia, si ningejiaibisha, lakini yeye mwenyewe aliaibika. Sio shetani huwa anaweka kamtego kidogo. Bwana asifiwe. Usikubali kunaswa. Kama mtu amekuja kukutendea mabaya, na wewe mtendee mema. Bwana asifiwe, ili uibishe kile kilicho ndani yake. Mbona tunasaidia shetani kufanya kazi yake? Ukitazama Abednego, Shadrach na Meshaki walisimama na Mungu, na Mungu aliwaokoa mahali pale. Walirushwa katika moto, lakini tunaambiwa ule moto hata hukuchoma hata nywele, hata wache kuchoma hawakunuka ile moto. Bwana asifiwe. Na kusimama, mfalme alikuwa anajisifu akiwa mahali pale, akawaambia sasa wacha tuone kama huyo Mungu wenu atawaokoa na ile moto. Lakini Mungu si aliwaokoa. Mungu si aliwaokoa, na akasema waende watolewe. Bwana asifiwe. Maana walirushwa wakiwa wangapi? Watatu. Na katikati yao si Mungu alituma msaidizi wao. Walikuwa wakaanza kuonekana ni kama wangapi? Wanne. Na wanne walikuwa wanasema anaonekana ni kama nani? Mwana kondoo. Bwana asifiwe. Mungu, mfalme Nebukadneza akageukia wale waliomsukuma pale, akasema hakika huyu Mungu wa Danieli, huyu Mungu wa watumishi Abednego, Meshaki na Meshaki ndio watafanya nini? Wataanza kuabudiwa. Bwana asifiwe. Ujue siku ya leo kwa matendo unayotenda, kukuwa mwaminifu, kukuwa mnyenyekevu mbele za Mungu na kumtegemea, kunaweza kufanya wengi wakabadilike hii area. Bwana asifiwe. Kunaweza kufanya waliokimbilia waganga wakaache njia zao na wakageukia njia za Mungu. Bwana asifiwe. Hayo matendo Mungu alitenda ishara kubwa, ikafanya mfalme Nebukadneza akarudi kuinamia Mungu, akachana na ile miungu yake. Bwana asifiwe. Ni Mungu mgani tunayemtegemea? Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu anayeweza kukuinua, Mungu anayeweza kukukomboa. Bwana asifiwe. Hata kama ulishindwa, ujue Mungu hajaishindwa. Ni wakati wetu tuambie Mungu akatutetea. Bwana asifiwe. Siku ile nataka unapoenda kuomba ukaambie Mungu, hakika wewe wanaona ninaingia mahali hapa. Kama leo si wengi wamefunga kazi zao, wengi wanaona Sunday siingii katika hili kazi. Ninaenda kukuomba Mungu, usikubali kuniaibisha ninapoingia katika hii kazi yangu. Hebu Mungu akakuone, wakajue ninapofunga Sunday haikuangi bure kwangu, haikuangi kuchoka bure. Wakajue Mungu wewe huwa unaniongoza. Bwana asifiwe. Hakika mimi nimemuona Mungu. Bwana asifiwe. Katika kazi yangu, kwa watoto wangu nimemuona Mungu. Bwana asifiwe. Kukuwa na watoto 6 wakati huu si rahisi. Na wanasoma, wanakula na wanakunywa. Bwana asifiwe. Na Mungu amenigharimikia, Mungu amenitendea. Bwana asifiwe. Ni wengi walionidhihaki wakanichekelea.
Wakasema wacha tuone huyu dada atalisha watoto wengine, kuna ukame. Mimi nikaambia Mungu ile kitu ni wanaita watoto wangu juu. Bwana asifiwe. Juu ni wengi. Nikaambia Mungu, mimi sitazamii watoto, sitazamii jua ukame. Bwana asifiwe. Bali ninakutazamia Mungu. Au wananena hivyo, wakakuja siku moja kuniuliza ulienda wapi na ni nini huwa unatumia. Bwana asifiwe. Na pia wakatoa nini katika hizo vinywa vilivyonena, wakasema hakika Mungu wake amembariki na amemuonekania. Bwana asifiwe. Nawe siwaambie Mungu, nataka wote wanaokudhihaki wakatoe nini hizo midomo tu zinazokudhihaki, sikasema hakika huyu Mungu wake amemkumbuka. Bwana asifiwe kwa yale yote atakayokutendea. Na mkifanya hivyo, ukitafuta jambo utakalotingiza Mungu akiwa katika kiti chake cha enzi, hakika utaona maisha yako imebadilika, utakuwa vile tena. Mwende msome hiyo kitabu, nimekata kata juu ya masaa. Na ukisoma uombe Mungu akupe ufunuo zaidi. Bwana asifiwe. Utakuwa unasoma, ukienda kusoma Bible. Bwana asifiwe. Kama huo unachukua hili Bible, jambo lingine, unakaa tu chini usome. Kuna usiri iko mahali hapa. Bwana asifiwe. Hebu nisikilizeni vizuri. Kuna usiri iko mahali hapa. Utatoka kwa kazi na uende ukae chini na uchukue hii ni kama novel usome. Hakuna kitu utashika. Bwana asifiwe. Kwanza omba, jitakase, itisha nguvu za Mungu. Amtafuta huo uwepo, na ukiingia mahali hapo usome, ufunuo utakuwa na kukujia wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Unaweza kukushukia ufunuo, utakushukia na kulingana na ile situation uliko. Bwana asifiwe. Mtumishi atafundisha ili ufunuo ushuke na ushuke vingine na kwako utashuka vingine, na vyote zote ukiangalia zinaendanisha sawa. Bwana asifiwe. So kwa kila wakati unapoenda kusoma, make sure umejitakasa, umeomba na umehakikisha uko ndani ya uwepo wa Mungu, na uchukue hili Bible ili usome, utaelewa. Bwana asifiwe. Lakini ukikaa kama kusoma storybook inakuanga ngumu. Hiyo ndio siri, na hiyo ndio huwa nasikia mbona mimi nikisoma Bible huwa sielewi. Sababu utajitakasa, sababu hujaambia Mungu akusaidie. Hata mimi mwenyewe wakati mwingine ninasoma ninakosa kuelewa. Nikienda hivi na kuna venye unaweza kuenda kuomba, Mungu asipopata nafasi ndani yako, ukienda kusoma kuna kitu utashika. Bwana asifiwe. Bali ukisoma na Mungu aachilie nguvu zake, utapata ufahamu na ufunuo utatoka ndani yako kupitia nguvu zenye umeitisha. Na Bwana awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi. Okay, pigia mtumishi wa Mungu makofi.